Episode nyingine tena ya GPS, mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Twende kule Middle East, Mashariki ya Kati. Kundi la Hezbollah limeongeza hatua zake kwenye mzozo unaoendelea kwa kushambulia kituo cha jeshi la majini cha Ashdod kusini mwa Israel, ikiwa ni mara ya kwanza kushambulia kituo hicho kwa kutumia drones. Katika taarifa, Hezbollah ilidai kutumia kundi la drones za kushambulia kulenga kituo hicho. Katika tangazo jingine, kikundi hicho kilisema kimefanya operation dhidi ya lengo la ama shabaha ya kijeshi katika eneo la Tel Aviv kwa kutumia makombora ya hali ya juu na kundi la drone. Jeshi la Israel halijatoa tamko lolote kuhusu mashambulizo hayo. Hali ya wasiwasi imezidi pia kuongezeka huko Lebanon baada ya shambulio la anga la Israel kulenga kituo cha jeshi katika mji wa Al Amiria kwenye barabara ya Kalila Taya. Jeshi la Lebanon lilithibitisha kuwa shambulio hilo liliua askari mmoja na kuwajeruhi wengine 18, baadhi yao vibaya. Msemaji wa jeshi la Israel Avichay Adraee aliwataka wakazi wa miji kadhaa ya kusini mwa Lebanon kama East Zota, West Zota na Yahmar kuondoka kwa madai kuwa miji hiyo ni ngome za Hezbollah. Pia kuna ripoti za makombora kutoka Lebanon kuelekea Israel ambazo zimetolewa, huku mengine yakinaswa na mfumo wa ulinzi wa Israel. Vyombo vya habari vya Israel viliripoti uharibifu katika maeneo ya Haifa na karibu na Tel Aviv. Jeshi la Israel lilithibitisha kunasa makombora matano baada ya ving'ora vya hatari kusikika katikati mwa Israel, huku kombora moja likianguka eneo la wazi. Taarifa nyingine tena mpya ni kwamba kulikuwa kuna hii taarifa ya Rabi au Rabai wa Israel ambaye imebainika ameuawa huko Jamhuri Falme za Kiarabu, ambapo katika tukio hilo anaitwa Zvi Kogan alipatikana ameuawa Dubai baada ya kuripotiwa kutoweka, ambapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alilaani tukio hilo kama kitendo cha kigaidi kinachochochewa na chuki dhidi ya Wayahudi. Serikali ya Israel imewashauri raia wake kuepuka safari za kwenda UAE kufuatia tukio hilo. Sasa hiyo ni kwa ufupi kwa kile ambacho kimeendelea huko Middle East, hasa Lebanon pamoja na Israel. Lakini tumeona kwamba mashambulizi bado yameendelea na ni piga ni kupige tunaona, au sio? Kuna video moja, of course, kuna story niliweka wiki hii ambayo walipiga jengo moja ambalo lina makazi, I mean IDF, na wakalifunua lote Beirut.
Beirut. Yeah.
Na stories kawa wanasema kwamba kwa kipigo kama hicho walikuwa na, unaona kama vile ambavyo huwa wanalenga wakihisi labda kuna kiongozi pale. Kwa tumeona kwamba hii escalation pia ni vile vile, sio
Ni kubwa. Ya. Sahihi kabisa. Ya, na unaweza sema kutoa insight.
Anza.
Okay. Ya, ukikaa ukaangalia kusema kweli, hii front mpya ambayo ama tunasema front kwa Kiswahili tunaiwekaje? Sema tuseme ni kama
mstari wa mbele wa jeshini.
mstari mpya wa kivita wa mapambano ambao Israel ameufungua wa Lebanon.
Wa mapambano.
Kusema ukweli kuna vingi sana tumeviangalia sasa hivi kama alivyosema kaka Sky hapa. Siku kadhaa zilizopita, nadhani siku tatu, kuna jengo lilipigwa, majengo kama mawili Beirut, na yale wanasema yalikuwa reduced to rubles. Lakini sasa changamoto imekuwa ni moja. Hezbollah anashambulia Beirut, lakini tunafahamu kwamba Israel anashambulia Beirut, lakini tunafahamu kwamba makazi yenyewe kabisa ambayo ni makazi ya jeshi ama ya Hezbollah yalikuwa ni kusini kule mwa nchi mwa Lebanon, ambapo panakuwa ni ndo pamepakana na kaskazini mwa Israel. Sasa huko ndio tunasema ndipo ambapo wanapatikana Hezbollah, lakini kwa nini inakuwa Beirut inalengwa? Hiyo ndio imekopa watu inawatia kwenye mashaka kidogo. Pia katika taarifa ambayo umeisoma hapo umegusia kwamba pameshambuliwa vituo vya kijeshi, na tunafahamu kwamba jeshi la, na ukaongelea msemaji wa jeshi la Lebanon kaongea, kwa sababu ifahamike kwamba Lebanon kama Lebanon wao wana serikali yao, Hezbollah ni chama Ni chama kile kama kilivyokuwa tunasema chama cha siasa kama ilivyokuwa Hamas. Sema tu ni wanakopo ni wako organized, wana mgambo wao, jeshi lao. Ndio maana tunasema wale ndio duniani ndio tunasema ndio wale ni tunasema non-state actors ambao wana jeshi kubwa, yani vikundi ambavyo au tunasema taasisi ambayo si nchi lakini wana jeshi kubwa zaidi. Kwa hiyo wao ndio wako hivyo. Kwa hiyo wana jeshi, wana benki zao, wana makampuni yao ya ujenzi, umeona. Kwa hiyo ni hivyo, na wale tumekuwa tunaongelea sana Lebanon imegawanyika hivyo, na changamoto kubwa sasa imekuwa Israel anashambulia Beirut. Huko Beirut si makazi yale kusema ndo makao makuu kabisa ya Hezbollah, anashambulia kule, anashambulia nini? Hiyo nayo imekopo inatia mashaka, anadondosha majengo. Ndo kama ulivyosema, pengine ule ushambuliaji wa vile mara nyingi huwa akiona kuna viongozi ndo huwa jengo linadondoshwa vile kwamba kisibaki chochote. Kwa hiyo lakini mashambulizi yale yanatuonesha nini? Mashambulizi yale yanatuonesha vile vile formula ile ile ambayo Israel ameitumia Gaza ndio ambayo anaitumia kuishambulia Lebanon. Formula ile ile kwamba nitatumia jeshi langu na jeshi kubwa sana, jeshi la anga. Kwa hiyo jeshi langu la anga na bunker busters zile ama yale makombora ambayo kwa ajili ya kuweza kusambaza kabisa majengo, mabunker buster hayo. Kwa hiyo formula imekuwa ni hiyo hiyo ambayo Marekani na mimi tunasema Israel amekuwa anatumia. Lakini kitu kingine tunaona kulenga viongozi. Amekopo kiongozi yote yule ambaye anaona wa Hezbollah ambaye atampata au ataweza kupata hata intelligence kidogo kwamba anapatikana sehemu fulani, haachwi salama. Hiyo tunaona na latest ilikuwa ni mauaji ya msemaji wa Hezbollah ambaye ni mmoja wa watu ambao inasemekana ni very influential, watu wenye ushawishi mkubwa sana katika jeshi ama katika misingi ile ya uanzishwaji wa wanamgambo wa kikundi cha Hezbollah. Kwa hiyo hiyo imekopa kwa upande huo, lakini huo ni upande wa Israel kushambulia Lebanon ambapo casualties, madhara yale yamekuwa ni mengi sana. Watu raia wasiokuwa na hatia wengi wamekuwa na uawa. Sababu inasemekana sehemu nyingine Israel anatoa evacuation order zile kwamba bana, baada ya masaa mawili nitapiga sehemu fulani, ondokeni, lakini sehemu nyingine anakuwa hatoi au anatoa muda mchache sana. Kwa hiyo ile imekuwa ni tatizo. Na sehemu nyingine pia anakuwa kama amehisi kuna kiongozi kama hivyo, hawezi akasema ili kiongozi akimbie, kwa hiyo anapiga tu yani ile ghafla ghafla wakati yeye pasipo kutoa onyo.
Pasipo kutoa onyo.
Kwa hiyo imekuwa ni shida, na unajua Lebanon ni helpless, hawana mifumo yote ya anga imara ile, hawana. Kama pengine ambavyo tunaona nchi nyingine hizi, kama tunavyoona wenze labda Urusi, Marekani, nchi zile ambazo zina mifumo imara ya anga ambazo zinaweza zikaona ndege za Israel zikija na kuweza kuzilipua. Wenyewe wana changamoto hiyo, hawana. Na hata kama wangekuwa na mifumo hiyo, Israel pia ana uwezo wa kushambulia akiwa mbali kwenye ile anga yao na pia makombora yakafika. Kwa hiyo issue ilikuwa ni mifumo imara ya kuweza kuwalinda wale na makombora, hilo wamekuwa hawana. Kwa kwao madhara yamekuwa ni makubwa sana, na hii inazidisha ile tunasema majanga ya kibinadamu, ama tunasema majanga ya kibinadamu ama au matatizo ambayo yamekuwa yanajitokeza. Lakini mbali na hivyo tunaangalia kitu kingine ambacho kimekopo kina kwa upande sawa Israel. Hezbollah wameonesha kwamba wao pia wana kitu, kwamba wao wana uwezo ule wa kujibu ambao tumekuwa tunausema ni deterrence, tofauti na ilivyokuwa Hamas. Sasa Hezbollah wamekuwa wanashambulia kwa drones, makombora, na umeona hapo katika taarifa ambayo Kaka Sky amesoma, ameelezea, ameonesha kwamba tayari kuna ili shambulizi ambalo limefanyika lastly kabisa. Wameshambulia Haifa, na Haifa tunasema ni port city, ni kama sehemu ambayo ni sehemu ya, ni kama sehemu tunasema ni ya tuwekaje, ni kama mji wa bandari.
Bandari.
Yes, Haifa. Kwa hiyo wameshambulia hapo, lakini Tel Aviv yenyewe kama hivyo umesema kuna kombora ambayo lilipenya. Kwa hiyo kiujumla Hezbollah wameanza kama na wenyewe naona kufanya kile ambacho nilisema kwamba kama walikuwa hawana uwezo wa kumpiga Israel alafu wakamchokoza ama wakawa wanafanya vile, ile ni kosa la kimkakati. Lakini lazima uwe una uwezo wa kumpiga ili na yeye angekuwa walau anafikiria, nikimpiga huyu na mita, kama ambavyo amekuwa anafikiria kwa Iran.
At least hivyo ungesema sawa, lakini unampiga mtu ambaye huna uwezo wa kumpiga, hilo linakuwa ni kosa la kimkakati. Kwa hiyo tayari wameanza kuonesha kama wana namna fulani wanaweza wakafanya kitu, drones zao zimekuwa zina madhara, lakini kiujumla mambo ni magumu, na taarifa nilizonazo ni kwamba kumekuwa kuna majadiliano ya kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yameanza kufanyika, ile truce yameanza kufanyika, maana sio ceasefire, ni truce, kwamba na mara nyingi Israel na Hezbollah wamekuwa wanasaini truce kwamba bana, tukae tukubaliane, wewe kaa hivi, wewe kaa hivi, iishe. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunaweza tukakiona, lakini kuna sehemu moja pia kuiangalia ni kule kusini mwa Lebanon ambako majeshi ya Israeli yameingia. Taarifa zilizopo ni kwamba wamekuwa hawaendi, hawa advance. Yani tulitegemea kwamba Israel, ukiangalia katika vile vita vya mwaka 2000 na ngapi nimesahau, alichukua siku chache sana kuifikia Beirut, chache sana, lakini kwa sasa hivi imekuwa kidogo ni ngumu kwake kwenda mbele. Kwa hiyo yamekuwa ni mapigano ambayo ni makubwa sana. Kwa nini tumekuwa tunaelezea kwamba pia hata Hezbollah pia kwa muda mrefu wamejitrain sana katika ile one on one combat, yani ile mapigano ya mwanajeshi kwa mwanajeshi, lakini pia eneo lao wamekuwa wamelimaster, wanalifahamu sana. Kwa hiyo kiujumla ukiangalia hivi vita vya Hezbollah pamoja na Israel ambako ndo new front ama tunasema nasema tumeongelea kwamba ni una mstari mpya wa mapambano ambao umefunguliwa.
Mstari wa mapambano.
Imekuwa ni sehemu ambayo kusema kweli ina pia ina mauaji makubwa, ina madhara makubwa sana. Kwa hiyo nadhani mwache Sma naye.
Yaani nilisoma kwamba mpaka sasa hivi waliouawa ni zaidi ya 300. 3,000 Lebanon, yeah, ni wengi.
Lebanon.
Na Lebanon pia tumeona wana kitu kimoja, nimekiona pia uokoaji wao bado wako vizuri. Yaani likipigwa gorofa wenyewe wana shida, wana mifumo ile bado ya kuokoa, tofauti na ilivyokuwa Gaza. Gaza wenyewe akipigwa gorofa ni kwenda kuokoa na yani unakuta ni kutoa na makoleo haya. Yani na uwezo ukanyanyua vile vifusi na makoleo ni ngumu sana. Kwa hiyo imekopo kwa Lebanon kidogo bado na mifumo ya uokoaji. Sasa kama ujiulize, maana tulisema ile siku hizi figures zinazosemwa watu wameonekana kwamba Gaza for instance wamekufa watu 44,000 mpaka sasa hivi. Na imani waliopo kwenye vifusi vile, tunaweza Kariakoo inaweza ikawa imetufundisha kidogo, waliopo kwenye vifusi ni wengi sana ambao bado watakuwa hawajaokolewa, kwa sababu ni ngumu sana. Tumeona ilivyokuwa ngumu Kariakoo. Kwa hiyo tunaona ni ngumu sana kufanya uokoaji ama kuweza kuinua yale madude na kuweza kuwatoa watu.
Sawa, Sma, maendeleo kwenye vita vya Hezbollah na Israel. So far observation yako ni ipi?
Mimi nataka ni generalize, sitaki kuingia in details, lakini nataka ni generalize kabla hata ya vita vya front, kama anavyosema Ali, front ya Lebanon kuanza, nikasema Hezbollah ana madhara dhidi ya Israeli kushinda Iran kutokana na proximity, ukaribu, na kutokana na capability zake, na nikasema kwamba jeshi la Israeli nguvu yake ni hewani, angani, lakini ardhini ni dhaifu. Na so far nadhani ni zaidi ya miezi miwili hawajachukua sehemu yoyote ya Hezbollah, tofauti na kama alivyosema mara ya kwanza wakati Israel ienda na ikaikalia Lebanon, nadhani ilikuwa ni mwaka 80 na kitu huko, tarehe sikumbuki vizuri, waliingia kirahisi, na kabla ya pale ilikuwa bado Hezbollah haijatengenezwa. Ila so far pamoja na nguvu zote, pamoja kuwa na vifaru, pamoja na capability ambazo on paper hawajaweza kuchukua maeneo yoyote, na wamekuwa nauliwa sana. And ukizingatia pia upande wa pili kwamba viongozi karibia wote wa ngazi ya juu wa Hezbollah karibia wote wamekuwa wameuawa. Na walipouawa mtu kama kana Nasrallah na wengine, nikaongelea kwamba kuna kitu kinaitwa standard military procedure ambayo hata inapotokea vitu kama hivi, kama ni jeshi ambalo limejipanga vizuri na lina structure nzuri, harakati zinaendelea kama kawaida. Na Hezbollah wamethibitisha kwamba wana structure ambayo ni madhubuti sana. Yaani hata baada ya viongozi wao wa juu wote mpaka huyu wa mwisho ambaye ndo alikuwa msemaji, wote kukulambwa, wote kuuawa, lakini wameweza kuwa wana on the ground katika vita vya ardhini ambayo ni ndani ya Lebanon. Israeli hawajaweza kuchukua maeneo yoyote, lakini kuweza katika ushambuliaji wao Dhidi ya Israeli na maeneo ya Israeli haujaathirika kabisa, bado wanashambulia. Ni actually unajua taarifa uliyosema wakati unataja drones, wakasema kundi la drone. Katika drone warfare hiyo tunaitwa swarm of drones, yani zinakuwa ni drones kadhaa ambazo saa nyingine zinaweza zikawa 20, zinaweza zikawa 5, zinaweza 10, zinaenda kwa pamoja, zina coordinate pamoja na zinaenda kufanya mashambulizi pamoja. Hizo inakuwa ni swarm of drones, na ndio hicho walichokifanya. Kwa hiyo ni capability ambayo tulikuwa tujaiona before. Kwa hiyo imekuja kuonesha kwamba military structure Hezbollah bado iko strong. Nimekuwa muda mrefu sana nimekuwa nasema kwamba defense system ya Israeli ni dhaifu, na sasa hivi hakuna maeneo ambayo Hezbollah wanataka kushambulia ndani ya Israeli ambayo hawajaweza kuifikia. Sio Tel Aviv, sio Haifa, sio kambi za kijeshi, iwe ni Ben Gurion kwenye airport na kwa hiyo ni vitu kadri muda unavyoenda kuna baadhi ya vitu vinaonekana na watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja, na natamani sana watu waweze kutofautisha kati kupigana vita na kufanya mauaji. Waisraeli wako vizuri sana na wako efficient sana katika kufanya mauaji, wanaua sana, lakini hawapigani vita. Yaani kwamba unapokuja, Ali kasema one on one, au kwa lugha ya kitaalamu wanasema CQC, close quarter combat, mapigano ya karibia. Alafu unajua actually katika martial art moja ya mbinu ambazo ni bora kabisa au nidhamu bora kabisa ya martial art ni Krav Maga ambayo ni iko design by Waisraeli. Hata mimi wanatamani niweze kujifunza hiyo Krav Maga. Unajua kuna taekwondo, kuna karate, kuna wushu, kuna tai chi na zingine ziko nyingi, lakini Waisraeli wameweza kuja na ya kwao ambayo inaitwa Krav Maga, iko very efficient na inaonekana inapokuja kwamba one on one combat. Lakini iwapo Hezbollah wameweza kusurvive na kuweza kwenda sambamba nao, ina maana kwamba training yao ya one on one iko vizuri, alafu urban warfare wameweza kuperform vizuri sana, lakini majeshi ya ardhini ya Israeli kwenye urban warfare hayajaperform vizuri hata ndani ya Gaza. Nadhani mpaka juzi tumeona kwamba kuna wanajeshi karibia 11 pia wameuawa. Kwa hiyo nikiongelea in general, na kuna kitu ambacho yani nashangaa kwamba watu mpaka sasa hivi hawaja notice. Yani ukisikia kitu kinaitwa ceasefire ujue ni either ni zuga au kubuy time. Kati ya Hamas na Israel tumesikia ceasefire kadhaa zimeongelewa na hakuna hata moja imepita. Anachosema Ali ni kweli, kulikuwa kuna maongezi ya ceasefire na hata baadhi ya upande wa Marekani wamesema kwamba kumekuwa kuna makubaliano, lakini baadaye Israeli akajitokeza na kukanusha kwamba hakuna makubaliano na wanaendelea kushambulia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya zuga ambayo utasikia tu ceasefire, ceasefire, lakini hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo in general, nimetaka niongelee tu in general kwa vita vinavyoenda so far.
Yeah.
Hayo ndo maoni yangu mimi.
Okay. Kabla kuhama, unataka kuongeza kitu?
Katika kiujumla wa vita,
Na tuhame kabisa.
yeah, tumeshaangalia.
Okay, tumeshaangalia na sio matukio mengi sana makubwa yametokea.
Yeah, sio.
So hapa mbele hizi ni mashine hizi za kufanya kile ambacho madj wanakifanya, au sio? Ni hizi ni nini Isma, zinaitwaje? Brand gani hii?
Hii ni Ren. Ren ni katika mashine hizi ni Ren, na Ren ni katika mashine ambazo zinaheshimika sana kwa ma DJ. Na hii set ambayo iko hapa ni set ambayo ni bora sana, kwa sababu hapo tuna turntable ambazo ni za Ren 12 MK2, alafu tuna Ren 70 mixer, alafu tuna mashine nyingine, turntable nyingine ya Ren 12. Kwa hizi ni mashine ambazo ni bora sana, amongst the best, kwa sababu unajua ni sasa kuna kambi ya iPhone na Android. Kwa hiyo kuna watu wa Pioneer, ukitoka kama sio Pioneer basi ni Ren. Yes, kwa hiyo hizi wanazo kama hizi, lakini za kwao ni MK1.
Clouds pale wanatumia nini? Yeah.
Mimi hizi za kwangu ndo latest.
Ah, okay.
Yes, hizi ni MK2 ambazo nadhani kama ni studio anazo Majizo EFM. Yes.
Ah, okay.
Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ni recently ndo mshikaji wangu ambaye Diomi na yeye kachukua kama hizi, lakini kwa ma DJ private Ni wachache sana ambao wana set kama hii.
Sasa kwa nini hizi umezileta hapa Sma?
Yes.
Unastaafu DJ nini ndugu yangu?
Yes, yani nataka
Eh?
niwekeze nguvu kwenye Fuse.
Ziko sokoni hizi.
Hizi ziko sokoni. Seti nzima Ren 12 MK2, Ren 70 mixer pamoja na Ren 12 MK2 zote, kwa hiyo seti nzima na ni used, lakini ziko kwenye mint condition. Nadhani kadri unavyoona kila kitu chake zimetumika, lakini ziko kwenye mint condition ni milioni 10. Yes, kwa hiyo either unaweza kuta, kwa sababu sisi tuna watazamaji wengi, either kuna club ambayo wangependa ma DJ wao watumie mashine za kisasa au lounge, au iwe ni radio station da au mikoani, au ni mtu ambaye ungependa mshikaji wako au DJ wako mdogo wako awe na vifaa vya kisasa, hivi hapa vitamfaa.
Kwa sababu hizi ukisema ufanye shopping hapa Tanzania pate huzipati hizi.
Hakuna hizi, hakuna.
Hizi unaagiza.
Yaani vitu vya kaliba hii vya quality hivi ni vya kuagiza kutoka nje, kwa sababu hata wafanyabiashara hawaweki kwa sababu ya bei.
Naam. Bei. Kwa hiyo kama wewe ni DJ ama una ndugu mshikaji wako ambaye ni DJ anatafuta vifaa vya aina hii, pro equipments, yeah.
Yes. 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 Ya hii au ni klabu au ni redio. Yes, ndio kama nilivyokuambia ni redio chache ambazo ndo wanazo kama hizi. Kwa hiyo hizi hapa ni XUK, zimetoka UK. Ren, ni set nzima ya Ren na nazitoa kwa milioni 10 kwa mtu yote ambaye yuko tayari. Namba ya Fuse inafahamika, tutawekea hapo, tuwasiliane. Ziko sokoni.
Kwa hiyo ziko sokoni hizi, kama unahitaji kupata equipments hizi Rane.
Yes.
Rane, eh?
Yes.
Yes, kwa wewe ambaye ni professional DJ ama una club au una nini, ameeleza yote. Holla at your boy Sma kwa namba hiyo ambayo unaiona hapo ili uweze kupata huu mzigo mapema iwezekanavyo, au sio?
Kabisa.
Then ukiwasiliana naye basi mta negotiate kama labda unahitaji kumpa zaidi au unataka kulia kidogo, zote hizo zinawezekana, lakini hizi ni mali kabisa, na kwa wewe ambaye unaelewa thamani ya hivi vitu, unaelewa tunachomaanisha.
Safi. Yes.
So check it out. Kile kingine ambacho tunaendelea nacho wiki hii ni warrant ya dhidi ya Netanyahu pamoja na Yoav Gallant, ambapo kuna reaction kadhaa. Dunia imetoa maoni tofauti kufuatia warrant ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa ICC dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi wa zamani Yoav Gallant kwa madai ya uhalifu wa kivita. Uingereza na Ireland zimeunga mkono ICC, ambapo Uingereza imeonyesha kwamba inaweza kumkamata Netanyahu ikiwa ataitembelea. Msemaji wa waziri mkuu Keir Starmer alisisitiza kuwa nchi hiyo itatii sheria za kimataifa. Nchini Ireland, waziri mkuu Simon Harris alisema waziwazi kuwa Netanyahu atakamatwa akifika. Tunaunga mkono mahakama za kimataifa na tunatekeleza warrant zao, Harris alisema. Kwa upande mwingine, Hungary yenyewe iko na mtazamo tofauti, ambapo waziri mkuu wake Viktor Orban alikosoa uamuzi wa ICC akiuita ni wa aibu. Orban alimkaribisha Netanyahu kwa ziara rasmi Budapest na kumhakikishia usalama wake. Netanyahu alisifu msimamo wa Hungary akisema Hungary inaonyesha uwazi wa maadili na inasimama kwa haki na ukweli. Mwitikio wa Ulaya na mataifa mengine, nchi kama Canada, Ubelgiji, Hispania na Finland zimeahidi kutekeleza waranti hizo, huku Hungary, Czech pamoja na Argentina zikikataa kufanya hivyo. Ujerumani na Ufaransa zimeonyesha tahadhari zikibainisha uamuzi wa ICC bila kusema ikiwa zitamkamata Netanyahu. Marekani na Israel zimekataa uamuzi wa ICC huku Rais Joe Biden akiuita wa kushangaza. Netanyahu alikataa uhalali wa mahakama hiyo akisema hatua zake zinadhoofisha haki ya Israel ya kujilinda. Marekani inaripotiwa kupanga vikwazo dhidi ya ICC ikiwemo dhidi ya mwendesha mashtaka wake Karim Khan. Kwa wiki ya pili kwenye GPS tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na hii hati ya kukamatwa ya ICC kwa Yoav Gallant pamoja na Benjamin Netanyahu. Sasa tunajiunga hapa na mwenzetu Henry Mwinuka ambaye leo anachangia GPS kwa njia ya sauti, na kwa sababu hakuwepo pia katika ile ya wiki iliyopita, leo anaeleza in general na pia kutupa muktadha zaidi wa kisheria, kwa sababu yeye ni mwanasheria, ambapo anatupa uelewa zaidi wa hii hati inamaanisha nini kwa Yoav Gallant pamoja na Benjamin Netanyahu. Henry, karibu.
Sky, swala la Benjamin Netanyahu pamoja na Yoav Gallant kuweza Waranti zao kuweza kutolewa hatimaye. Of course limekuwa ni jambo ambalo pia limetikisa vyombo mbalimbali vya habari kwa wiki hii iliyopita. Na hii inatokana na ukweli kwamba ICC ambayo ni mahakama ya kimataifa ambayo imekuwa ikidili na makosa ya jinai ya kimataifa, ni mahakama ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikilaumiwa kwamba ni kama ilianzishwa kwa ajili ya kukabiliana au kudeal tu na nchi maskini na nchi za Afrika nyingi, kwa sababu kesi nyingi ambazo zilikuwa zimefikishwa mbele ya mahakama hii kwa muda mrefu zimeonekana zikiwahusisha zaidi viongozi wa nchi za Afrika. Tumeona mashtaka mbalimbali dhidi ya El Bashir. Tumeona nafikiri ni Joseph Kony yule kiongozi wa kundi la waasi wa Uganda, na yeye alishatolewa hiyo warrant. Tumeona na viongozi mbalimbali, imekuwa ikitafsirika hivyo. Sasa kitendo cha ICC kuweza kutoa waranti ya kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israeli pamoja na tena akiwa madarakani, pamoja na Yoav Gallant ambaye alikuwa waziri wa masuala ya ulinzi, ni kitendo ambacho kimeleta muktadha mpya kabisa kwenye credibility ya mahakama hii. Hii mahakama ilikuwa inapoteza kabisa credibility yake mbele ya macho ya umma wa kimataifa, kwa sababu ya kuonekana hivyo nilivyosema kwamba imeanzishwa kwa ajili ya kukandamiza tu nchi ambazo ni maskini zaidi na hazina uwezo mkubwa. Na hii inatokana pia na wao kushindwa kuissue arrest warrants dhidi ya, walionyesha intention. Kumbuka waliwahi kuonyesha intention wakati fulani wa kutaka, nafikiri ni wakati wa Rui Moreno Ocampo ambaye ndo alikuwa mwendesha mashtaka pale. Nafikiri waliwahi kuonyesha intention ya kutaka kuissue arrest warrant dhidi ya Bush pamoja na Tony Blair. Bush akiwa ni rais wa Marekani kwa vita ambavyo viliendelea Iraq pamoja na Afghanistan, lakini kwa kushirikiana na Uingereza ambayo ilikuwa chini ya waziri mkuu wa kipindi hicho Bwana Tony Blair. Na tunakumbuka jinsi ambavyo Marekani walitoa vitisho vikali sana kwamba wataweka vikwazo vingi kwa maafisa hawa binafsi, lakini vile vile na kwa mahakama yenyewe, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna misaada. Hii mahakama inaendeshwa kwa michango ya member states wa Umoja wa Mataifa na hasa mataifa ya makubwa. Kwa hiyo walitishia kwenye hilo pia. Kwa hiyo mwisho wa siku ICC wakarudi nyuma, hawakufanya chochote, na japokuwa upo ushahidi wa wazi ambao mwingine dunia iliweza kuushuhudia kupitia kwenye mtandao wa WikiLeaks ambao ulikuwa chini ya founder wake Bwana Julian Assange ambaye tunafahamu wote pia kwa muda mrefu alikuwa kizuizini nchini Uingereza, na ameachiwa tu mwaka huu huu kurudi kwao Sweden kutokana na kuvujisha siri zilizoonyesha kwamba Marekani au vikosi vya Marekani vilifanya kile kinachoonekana kuwa ni war crime, makosa ya uhalifu wa kivita. Kwa hiyo kwa msingi huo unaweza ukaona namna ambavyo mahakama hii ilikuwa inaonekana ni ya upande, inadili na watu tu aina fulani, wakati kimsingi inatakiwa ifanye prosecution, iweze kuhakikisha kwamba inawachukulia hatua za kisheria kwa muktadha wa sheria za kimataifa tunasema, ambazo zinasimamia masuala haya ya makosa aina ya uhalifu wa kivita, makosa tunasema crimes against humanity, uhalifu dhidi ya binadamu, makosa hayo mengine genocide, mauaji ya kimbari, ndo kwenye muktadha wa mamlaka au jurisdiction tunasema kisheria ya mahakama hii. Kwa hiyo hiki kilichofanyika dhidi ya kwa Netanyahu na kwa Bwana Gallant kimeleta muktadha mpya kama nilivyosema hapo awali kwa taswira ya hii mahakama kimataifa. Sasa tunafahamu pia Marekani bado wameendelea kuto kuunga mkono hiki kitu, na tunafahamu pia mwendesha mashtaka wa mahakama hii ya ICC Bwana Khan anapitia wakati mgumu, kwa sababu sambamba na hili sasa hivi zipo taarifa kwamba kuna uchunguzi unaendelea ukimuhusisha yeye kwamba anatuhumiwa Kwa namna moja ama nyingine kama kutaka kumdhalilisha mmoja wa wafanyakazi pale kwenye mahakama ya ICC kingono. Sasa ukiangalia haya mambo unaona kwamba ni kama pressure fulani ambayo kwa kawaida huwa inatokea. Ni kama of course findings bado hazijatoka, lakini ukiangalia sequence ya matukio unaweza ukahisi kwamba ni namna fulani kama wanamwadhibu kutokana na hiki kitendo. Na yeye amekuwa vocal nafikiri hata mwezi uliopita, kwa sababu hii warrant imeombwa muda mrefu kidogo, ni zaidi ya miezi nafikiri mitatu sasa imepita, zaidi ya miezi hiyo, na ile ya Putin ilitoka mapema sana bila kizuizi. Putin akishutumiwa kwamba amefanya makosa ya kuwabadilisha kwa nguvu forcibly watoto wa Ukraine kuwapeleka Urusi na vitu kama hivyo. Sasa changamoto iliyojitokeza ni kwamba kwa sababu utaratibu uko hivi, mwendesha mashtaka, ofisi ya mwendesha mashtaka wa mahakama ya ICC, yeye na timu yake ndo huwa wanachunguza. Wakishachunguza na kupokea ushahidi mbalimbali kama kuna namna pande ambazo zinahasimiana katika vita au mgogoro au mapigano yanayoelekea kwenye mlengo wa kivita, kama kuna upande umefanya kosa lolote la kati ya makosa yale ambayo yanakatazwa na sheria ya kimataifa ambayo inakataza makosa ya jinai, kwa maana ya tumesema hapo makosa niliyoyataja, war crime, makosa hayo ya war crime au genocide, mauaji ya kimbali au uhalifu dhidi ya binadamu na vitu na makosa mengine ya namna hiyo, basi wao wakishafikia kwenye opinion hiyo, huwa wao sasa wanapeleka ombi mbele ya chemba sasa ya mahakama, kwa maana kwa majaji wa ile mahakama. Kwa hiyo maanake ni kama vitengo. Hiki ni kitengo cha ofisi ya mwendesha mashtaka ambaye pia ana nguvu ya kufanya kitu kinaitwa investigation, kufanya uchunguzi na upelelezi. Akishamaliza yeye anaenda sasa kuiomba mahakama ili mahakama itoe sasa hati ya kukamatwa kwa hao wahusika ambao kwa msingi wa hoja za mwendesha mashtaka watakuwa wanahusika kwenye makosa hayo. Sasa baada ya Bwana Khan na timu yake kama mwendesha mashtaka kuwa wamesha jiridhisha kwamba kuna uhalifu umefanyika kwa pande zote mbili, kwa maana ya Hamas pamoja na Israel kwa upande wa viongozi wao, ndipo walipoiomba mahakama iweze kutoa hiyo warrant. Sasa mahakama imekaa muda mrefu. Ndio nasema hapo mwezi uliopita mwendesha mashtaka huyu alilalamika kwamba kwa nini mahakama inachukua muda mrefu wakati ushahidi uko bayana. Kwa hiyo mahakama iseme kama ushahidi haujitoshelezi unaowafanya wao watoe hiyo waranti ya kukamatwa kwa Netanyahu na Gallant, itoe ruling, tunasema itoe maamuzi, au kama kilichowasilishwa mbele ya mahakama kinajiridhisha kwa maana ya ushahidi na hoja, basi waweze kutoa. Ndio tunaona sasa mwezi mmoja mbele wameweza kutoa hiyo warrant ya kihistoria. Na Netanyahu na Gallant wanashutumiwa kwamba wametumia starvation, yani wametumia kutengeneza njaa kwenye umma wa Palestina ambao wanateseka kule, ili yani kama silaha kwenye mapigano. Kwa hiyo tunasema ni starvation of the mass, kwamba unawafanyia makusudi kwamba hawa watu wasipate chakula, wasipate maji, na tunafahamu binadamu asipopata chakula, asipopata maji, chances za kusurvive kwa muda mrefu zinakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa namna fulani ni kama unataka kuwa hawa watu wafe kwa njia hiyo, kitu ambacho kwa msingi wa sheria za kimataifa hakiruhusu, kwa sababu wale raia hawahusiki na vita na nyinyi hampigani dhidi ya wale raia. Kwa hiyo ni lazima mtengeneze mazingira ambayo misaada ya kibinadamu, kwa maana tunasema humanitarian aid, iweze kuwafikia hawa wahanga ambao wao sio militants au combatant, hawa hawahusiki na mapigano ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima mnavopigana nyinyi muheshimu haki zao za kimsingi kama raia wale au kama binadamu wa lile eneo. Kwa hiyo kwa msingi huo Netanyahu na Gallant wanaonekana kwamba kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kufanya kitendo kama hicho. Sasa hii ina mantiki gani au ina maana gani? Kwa msingi wa sheria ya kimataifa Rome Statute, ambayo ndio imeanzisha mahakama ya kimataifa, na kuna zaidi ya mataifa zaidi ya 124 duniani Yameweza kuridhia huu mkataba. Sasa mataifa yaliyoridhia huu mkataba, maana yake wanapaswa Netanyahu akitia mguu na Gallant kwenye nchi hizo, wana wajibu wa moja kwa moja kwa msingi wa sheria hii ya kimataifa kuwakamata na kuhakikisha kwamba wanafikishwa mbele ya mahakama hii ya kimataifa ambayo iko kule The Hague nchini Uholanzi, kama ambavyo viongozi wengine wameshawahi kukamatwa kwa msingi huo. Sasa ina maana hii inawanyima, inawapunguzia ile tunasema mobility, inawapunguzia uwezo wa Netanyahu na Gallant kuweza kutembea au kuzunguka kwenda kwenye hizi nchi nyingine, hata kama wana visa za kidiplomasia ambazo zingewaruhusu kusafiri nchi mbalimbali. Kwenye hizi nchi 124 ambazo zimeuridhia mkataba wa kimataifa huu ambao unaanzisha mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ya kimataifa, hakika hawataweza kwenda, japokuwa ni option ya ile nchi. Kwa mfano Hungary, tunamwona Viktor Orban, yeye amesema kwamba alisema Putin akienda Hungary hata mkamata, japokuwa Viktor Orban nchi yake imeridhia huu mkataba, lakini bado hawajakamilisha zile hatua za mwisho kama nchi kuweza kuridhia kwa 100%. Kwa hiyo ni kama wameridhia kwa sehemu, lakini kuna vipengele bado hawajakamilisha. Kwa hiyo yeye amejipambanua kwamba hata mkamata Putin, alisema mwanzo, na sasa hivi pia ametoa statement kwamba hata mkamata bwana Netanyahu kwa na Gallant ikitokea wamefika kule, na Netanyahu ameshukuru sana kwa jambo hilo, kwa Viktor Orban kumuunga mkono. Lakini zipo nchi ambazo Canada, zipo nchi kama Uholanzi, Uhispania na nchi nyingine nyingi za Ulaya zimeonyesha kwamba, na hata bwana Borrell ambaye ni kiongozi wa Umoja wa Ulaya wa hasa kwenye masuala ya sera za kimataifa, amesema kwamba nchi za Ulaya zinapaswa kuhakikisha zinatekeleza matakwa ya huu mkataba wa kimataifa unaanzisha mahakama. Kwa msingi huo hana uhuru wa kwenda kutembea kwenye hizi nchi za Ulaya nyingi, Netanyahu na Gallant, kwa sababu watawajibika kumkamata, na wasipomkamata wataonekana kwamba wamepuuza ule mkataba wa kimataifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina changamoto zake. Ndio maana unaona hata Putin baada ya hii arrest warrant kutolewa, sisi sote ni mashahidi kwamba hata kwenye mkutano wa BRICS uliofanyika Afrika ya Kusini mwaka jana, Vladimir Putin alishindwa kwenda kwa sababu kilichochagiza ni hii arrest warrant iliyotolewa na ICC na South Africa kuwa moja kati ya nchi ambazo zimeridhia mkataba huu wa kimataifa. Kwa hiyo maana yake walikuwa wanawajibika kumkamata, hata kama walisema wasingemkamata, lakini ni jambo ambalo linaleta sasa mgogoro na kubadilisha pia taswira ya ajenda. Kwa mfano kama ni mkutano ungeweza kugubikwa na hilo jambo badala ya ajenda nyingine za msingi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na tunafahamu kuna nchi, hata Israel yenyewe haijauridhia huu mkataba. Marekani pia ni moja ya nchi ambazo hazijaridhia huu mkataba. China pia ni moja ya nchi ambayo haijaridhia huu mkataba, na kwa Afrika nchi kama Burkina Faso pia haijaridhia huu mkataba. Kwa hiyo pamoja na kwamba hujaridhia, lakini tunasema kuna kitu kinaitwa universal principle, yani ni kanuni ambazo uridhia hujaridhia, lakini jumuiya ya kimataifa inazichukulia kuwa zinapaswa kuheshimika. Kwa hiyo wanachoonekana hawa makosa walioyafanya, hata kama wajaridhia ule mkataba, haya mataifa mengine yanaamini yale ni makosa ambayo tunasema kwa msingi wa kitu kinaitwa customary international law, tamaduni ya sheria za kimataifa, hawa watu wanatakiwa wakamatwe kwa sababu wamefanya kitu ambacho dunia inachukulia kwamba hakiko sawa. Kwa hiyo hii itapunguza sana mobility yao. Lakini pia kidiplomasia, kama nilivyokuwa nikizungumza hapo awali kwamba Israel kwenye eneo la kidiplomasia, mgogoro huu ambao umeendelea pale Gaza na sasa Lebanon umeipunguzia sana credibility ya kwenye eneo la kidiplomasia na kuingiza Israel kwenye mazingira ya tofauti kabisa ya namna ambavyo ilikuwa ikihusiana na nchi mbalimbali kidiplomasia, kwa sababu nchi nyingi zimeonekana kupinga kinachoendelea na pia kuisupport Palestina kwa sehemu moja ama nyingine, kitu ndio ambacho hizo nchi kwa muda mrefu nyingine unakuta hazikuwa zimefanya kitu kama hicho, zilikuwa ni kama zinakimbia kuitambua Palestina. Kwa hiyo arrest warrant kama hii inathibitisha sasa kwenye hizi nchi kwamba kimsingi maana yake kuna tatizo, lile tatizo ambalo limekuwa likiripotiwa hapa na pale na vyombo vya habari Na watu mbalimbali. Sasa limethibitishwa kwa msingi wa mahakama hii kwamba ni kweli kuna shida na wamefanya vitendo ambavyo sio vya kiutu. Sasa kwa msingi huo na hawa ni viongozi. Kwa mfano kama Netanyahu mpaka sasa hivi bado ni kiongozi. Kwa hiyo kiongozi wa taifa ambalo kimsingi linahesabika kuwa ni taifa la kidemokrasia, anapokuwa anashutumiwa na makosa ya namna hii, inapunguza hadhi yake kwenye mawanda ya taswira ya kimataifa ya yeye mwenyewe, lakini pia kwa sababu yeye ndio nembo ya uongozi wa nchi yake kwa muda huo, maana yake ni kwamba hata taswira ya nchi yake pia kwa sehemu moja ama nyingine inaathirika in a negative manner kutokana na kitendo kama hicho. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kitakuwa, lakini tunafahamu kwamba ni rahisi kwa Netanyahu kusafiri kwenda Marekani kwa sababu Marekani kimsingi wao tena wameanzisha sheria mwaka huu, bunge la Marekani, House of Representatives nasema lile, wametunga sheria ambayo inawaruhusu wao kutengeneza mazingira ya kuadhibu maafisa wa ICC, na hayo yote yanatokana na kitendo kama hiki kilichotokea cha wao kuishwa arrest. Ilikuwa ni njia ya kuwatisha majaji wa mahakama hii na pamoja na ile mekanizmu nzima kuona ni namna gani wanarudi nyuma kwenye hili swala. Sasa tumemsikia Jack Schumer pia akisema kwamba Marekani wanatakiwa kuhakikisha wanawawekea vikwazo hawa na kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wa ICC na ICC yenyewe. Kwa hiyo hii ndio imekuwa, lakini hawa Marekani hiyo pia tukumbuke kwamba waliunga mkono pale ICC walipotoa arrest warrant kwa Putin. Kwa hiyo ndio ile kitu tunasema double standard ambayo ni lazima waweze kuangalia ni namna gani wanaepukana nayo, kwa sababu haiwezekani kosa akifanya mtu A ni kosa, lakini mnasema ni kosa na ni sawa kukamatwa, lakini wakifanya washirika wenu mnasema sio sawa na mnaitishia mahakama. Lakini kimsingi imebadilisha sana taswira na imeongeza credibility ya mahakama hii kwa kuonyesha kwamba walau sasa hata mataifa haya makubwa ikitokea viongozi wake wamefanya makosa, basi angalau ICC imeweza kuscore, tunasema imeweza kupata heshima au hadhi yake imeweza kusogea zaidi, hasa kwa mataifa ambayo yamekuwa yakiilalamikia kwamba imekuwa ikifanya ubaguzi wa aina ya watu ambao wanawaprosecute au wanawashtaki au mbele ya mahakama hiyo hapo nyuma. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi tuendelee kuangalia, lakini kukamatwa hawa kwa sasa inaweza ikawa ngumu kwa sababu pengine hawatasafiri kwenda kwenye hizo nchi ambazo wanajua zinaweza zikawakamata. Kwa hiyo kama kwenda wanaweza wakaenda tu labda kwenye nchi ambazo kama Marekani ambako kule ni ngumu, wale hawawezi kumkamata Netanyahu wala Gallant.
Sasa tumeona katika mmoja ya watu ambao ni vigogo kabisa ambao ni Victor Orban, yeye amemwalika kwamba njoo Budapest, alafu tule maisha, hamna mtu atakayekukamata. Na nadhani Netanyahu atafanya hivyo pia ili kuonyesha kwamba kuwa troll.
Itabidi afanye, yes, kwamba nina allies.
Yeah.
Ila hii ICC warrant imeleta mpasuko. Nadhani tumeona kwamba kuna nchi nyingi za Ulaya ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zinachukuliwa kama ni washirika na ni supporters wa Israeli, wamesema kwamba wataheshimu ICC.
Mpaka Mwingereza mzee.
Mpaka Mwingereza, yani sio kitu kidogo, yani Mwingereza ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa kumsupport Muisraeli na Zionist na vitu kama hivyo. Ila mimi nataka tuache ambao wamesema wana support wamesema, ambao wamesema hawasupport wamesema, ila kuna layer nyingine au kuna level nyingine ambayo ni ya juu zaidi ambayo ni Marekani. Sio tu kusema hawasupport. Unaona kama Orban kamkaribisha njoo tule maisha, kuonesha kwamba sisi hatuiheshimu ICC. Ila Marekani ameenda hatua nyingine. Kuna makala niliyafanya yapo SNS kuhusiana na Khan kutishiwa na akaambiwa kwamba mahakama hii imeundwa kwa sababu ya nchi za Waafrika pamoja na watu wasioendana na mirengo ya Magharibi. Hiyo ndo origin ya kutengenezwa ICC. Huenda watu wengi hawafahamu, lakini na hiyo naongea ni kwa maandishi kutoka kwa viongozi wa Marekani.
Alafu nahisi kuna kitu nilikuwa nahisi, nadhani pia utanisaidia.
Nahisi hata mkataba ule the Roman Statute wa kuanzisha hii ICC, mi nahisi nchi za Kiafrika ilikuwa ni lazima usaini ili upate misaada. Nahisi hivyo kwa sababu isingekuwa hivyo sidhani kama wangeendelea.
Yes.
Kina Rais Yoweri Kaguta Museveni kalalamikia sana hii mahakama sana sana, na pengine ingewezekana wangekuwa washajitoa.
Unajua kuna wanakwambia wolf in a sheepskin. Anaweza akaja mbwa mwitu kajivisha kama ng'ombe, kama mbuzi. Kwa hiyo ukiangalia kwa uhalisia wake ni mahakama dhidi ya uhalifu. Kwa hiyo watu ambao wanafanya uhalifu ambao wa kimataifa au dhidi ya watu wake watachukuliwa. Kwa hiyo mtu ukiangalia kwa uhalisia wake imekaa vizuri. Kwa hiyo huenda kama ulivyosema waga kuna vitu nyuma kwamba walilazimishwa saini kwa sababu, lakini pia wakauziwa kama vile ni kitu kizuri, kumbe kimelengwa dhidi yao wao.
Kizuri, yes.
Alafu hichi ndo ninachokisema, na huwa nashangaa sana mimi, hamna kitu ambacho huwa kinanikera kama double standard. Marekani kulikuwa kuna msimamizi actually nadhani kabla ya Khan alikuwa ndo anasimamia ICC,
Kabla ya Khan alikopo ni Fatou Bensouda.
akaleta taarifa, alitaka kufungua kesi dhidi ya Marekani kwa uhalifu wa kivita waliofanya Afghanistani na Iraq, na mpaka amefikia pale alikuwa na ushahidi wa kutosha wa kushiba. Kuna airbase maarufu sana Bagram Airbase in Afghanistan ambayo ilifanya uhalifu wa kivita mwingi sana na uko documented na uko wazi. Iraq same thing. Kwa hiyo akakusanya ushahidi akataka kufungua mashtaka dhidi ya Marekani. Aise, alipigwa biti na Marekani wakapitisha mswada kwamba unaitwa mswada dhidi ya The Hague. Maneno yake nimeparaphrase, ambao unairuhusu kwanza utamshtaki na kumwekea vikwazo mtu yeyote ambao wa ICC ambayo atataka kuifungulia mashtaka Marekani au viongozi wa Marekani. Cha kwanza. Cha pili, inaipa mamlaka Marekani kwenda The Hague iwapo atakamatwa mtu wao wowote, iwe ni Marekani au mshirika wao, wakapeleka vikosi wakaivamia The Hague na kumchukua mtu wao na kumrudisha. Yaani huenda watu hawafahamu, lakini mswada huu upo na sheria hii ipo. Kwa hiyo wameisema na kuitishia. Kwanza wametishia nchi kama Canada ambao wamesema watasimamia na wataheshimu waranti hiyo. Uingereza na nani wakasema tutakuwekeeni vikwazo iwapo mtatekeleza hii. Hebu fikiria Marekani wanakuwa double standard kiasi gani, kwa kiasi kwamba hata washirika wao wanawekea biti kwamba mkitekeleza hizi tutakuwekeeni vikwazo. Lakini wamesema kwamba iwapo Benjamin Netanyahu atakamatwa watapeleka vikosi vyao kwenda kumtoa The Hague. Kwa hiyo ukija ukiangalia kuna a lot of double standard. Sasa hivi wanapiga kelele, lakini same thing ilifanyika dhidi ya Putin, hatujasikia kelele hizo. Same thing imefanyika dhidi ya Bashar al-Assad, hatujasikia hiyo. Na wengine wengi ambao pia waliwekewa vikwazo, lakini sasa hivi unasikia kwamba waliharakisha, walifanya nini, lakini hakuna restaurant iliyotoka haraka kama dhidi ya Putin. Umeona? Kwa hiyo ukija ukiangalia hapo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze sisi kuona double standard ya sheria sio msumeno kwao. Yes.
Sawa, umesikia Victor Orban akisema kwamba ndo hivyo mpaka barua mwaliko njoo.
Victor Orban.
Kwa nini Orban amekuwa akienda tofauti sana na misimamo ya nchi nyingi za Ulaya? Umeona kama vile alitembelea Putin ikaleta maneno mengi sana, lakini vile vile aenda kwa Zelensky. Yeye ni mtu ambaye anaendaga ni kama darasani mtu fulani ambaye yeye ni mtukutu, yeye anafanyaga tofauti tu.
Yani Victor Orban inafahamika kabisa, yeye ni mmoja ya viongozi wa Ulaya ambao wako tofauti, yani mitazamo yao iko tofauti sana, na huwa haogopi kuweka mtazamo wake wazi hata kama hajali. Yani ndio maana wanamuita Trump wa Ulaya. Na haishangazi kuona pia yeye mwenyewe ni fan, anampenda Trump, yani anapenda mwenendo kwa sababu anaona kabisa huyu jamani kama mimi. Lakini kiujumla jamani yuko tofauti sana. Ukitaka uone utofauti wote, angalia katika namna ambavyo yeye ameweza kuichukulia vita vya Urusi na Ukraine. Wenzie wote walisema huyu tumtenge, Sio wa kuongea naye kabisa, hatuhitaji kabisa urafiki naye. Lakini kwa Viktor Orban yeye alisimamia msimamo wake, yani alikuwa tofauti kabisa na wengine wote. Na Ulaya ile, si yeye ni mwanachama wa NATO, maana ingeweza kuwa kwamba kusema labda ni mwanachama wa EU peke yake, ni mwanachama wa NATO lakini ni mwanachama wa EU. Vyote hivyo havicombined, yani hao wote wana msimamo, lakini akasimama yeye kama yeye. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu wa aina gani. Sasa ukija kwenye jambo hili lina vitu vingi sana. Lina vitu vingi sana. Leo mwenzetu Henry hayupo, angeweza kudadavua sana, lakini nitajaribu kuelezea kiuchache. Mahakama hii inasimamia zile tunasema international law ama sheria za kimataifa, ambapo sheria za kimataifa, sheria ya kimataifa ina zile sheria tunasema za uhalifu ama tunasema uhalifu wa kivita, lakini uhalifu dhidi ya binadamu, dhidi ya ubinadamu, yani crimes against humanity na tunasema zile war crimes, ambazo crimes sasa against humanity zinaweza zikafanyika hata tu kipindi ambacho sio cha kivita. Mfano unaangalia mauaji ya kimbali ya Rwanda, ile haikuwa labda kusema ni yalikuwa ni tunasema mauaji ya wenyewe kwa wenyewe, lakini kuna makosa ambayo yalifanyika na watu wamewajibishwa kwa makosa hayo ambayo ni makosa dhidi ya ubinadamu. Lakini kuna sasa kuna yale war crimes ambayo ni makosa yanayofanyika wakati wa kivita ambao wenyewe wanasema hayafati mila za vita, yani zile customs of war, ambao nimejaribu kuyachukua baadhi ya makosa ama nimejaribu kuchukua baadhi ya makosa yale tunasema crimes against humanity hapa, na nitayasema, ambayo ndo bwana Netanyahu na mwenzie Yoav Gallant wametuhumiwa nayo na kuonekana kwamba wale wanahusika na makosa hayo, ambao kuna makosa kama vile kiujumlisho wake makosa ambayo mahakama ya ICC kwa kupitia ule mkataba wa the Rome Statute unatambua kama ni makosa dhidi ya uhalifu wa kibinadamu, ni makosa kama vile mauaji au kuua raia kwa makusudi, raia tu wale ambao hawahusiki na vita, sio wanajeshi. Lakini pia kuna uangamizaji ambao yanakuwa yani mauaji ya kiwango kikubwa, ambayo unasema labda watu unawanyima watu chakula ama unawanyima dawa ama unawanyima maji, ambao vote mpaka hapo hivi vyote vimekuwa vinafanyika kule Gaza. Lakini pia kuna utumwa au kazi ya kulazimisha au biashara ya watu, nasema ile human trafficking. Lakini pia kuna uhamishaji ama kuhamishwa kwa lazima, yani watu walikopo labda wahamishwe sehemu fulani, na hii ndio Rais Putin mmoja ya makosa aliyotumia nayo ni haya, yani deportation, kwamba alitumia kwamba kuna watu walikopo wanawatoa Ukraine wanahamishwa kwa lazima na kutolewa kwenye makazi yao. Lakini mbali na hivyo kuna kufungwa ama kunyimwa uhuru kwa kiwango kikubwa, kuna mateso au kusababisha maumivu makali, yani yale mateso yenyewe ukimtesa mtu na kumsababishia maumivu makali ili uweze labda unataka kupata habari fulani, pia ni makosa dhidi ya ubinadamu na haitakiwi kwa mujibu wa sheria za nini, za kimataifa. Lakini pia kuna ubaguzi wa rangi, huo nao ni makosa ya, tunasema ni makosa yale ya dhidi ya ubinadamu katika sheria za kimataifa. Na viko vingine vingi ambavyo vimewekwa au vimeorodheshwa kupitia hiyo sheria za kimataifa kama vile ICC, lakini mikataba kama vile Geneva, ile mikataba ya Geneva ama tunasema Geneva Convention ambayo inajaribu kuelezea hii imekaaje. Kwa sasa ukija katika swala hili, mahakama kama hii ndiyo mahakama tunasema pekee duniani ambayo ina mamlaka ya kuwajibisha watu wanaokuwa wamehusika na makosa haya ama kufanya matendo haya ambayo si matendo mazuri kidunia kiujumla. Hii ndiyo mahakama imepewa mamlaka hayo, hamna mahakama nyingine. Sasa kauli kama hizi za kina bwana Viktor Orban, hiki anachokifanya inamaanisha hata bwana Putin, inamaanisha hii tunasema ni sheria ni msumeno, inakata pande zote. Kitu kilichokuwa kinamzuia sana Putin kuweza kutembea ni hii, na unaweza ukaona, tunakumbuka South Africa ilivyoweza kuleta shida, ilikopo waende, lakini baadaye wakaona ngoja nisiende isije ikaleta sintofahamu baadaye na nini. Lakini sasa kama sheria hii haitofanya kazi kwa labda kwa Benjamin Netanyahu, hem tukae tujiulize, kwa nchi nyingine duniani inakuwa imetengeneza nini? Ama kwa watu wengine wahalifu wengine ambao mahakama hii itaona hawa ni wahalifu, je, na wao sasa nasema hao wahalifu na wenyewe Je, watakamatwa? Tunaona kama kuna yeye Benjamin Netanyahu ndo huyu hapa tunamuongelea kwamba ataweza kwenda labda Hungary, akifika Hungary apokelewe. Inamaanisha hata Putin naye kuna nchi nyingine itamhost siku nyingine na hapato kuwa na nguvu yoyote. Lakini pia hili linashusha nguvu ya mahakama hii ambayo kwa muda mrefu imekuwa inaonekana ni kama mahakama ya karatasi, kwamba haina nguvu zaidi, imekuwa ina nguvu kwa nchi hizi za Kiafrika. Kuna watu wengi sana Afrika wamehukumiwa katika vita vya Kongo, mauaji ya kimbali na sehemu nyingine, wengi sana wamehukumiwa. Na hapa watu wasifanye makosa kidogo. Nimesema ni mahakama pekee ambayo kimataifa, lakini pamekuwa pana mahakama zile maksusi zilizoanzishwa chini ya Umoja wa Mataifa kama ile mahakama ambayo imekuwa inahukumu watu kutokana na mauaji ya kimbali na nyingine pia kwa mauaji ya Yugoslavia. Hizo ni mahakama maarufu. Hiyo ya kimbali kwa mahakama mauaji ya kimbali ya Rwanda, maana ni specify hivyo. Kwa hiyo kiujumla kitu kama hiki kikifanyika, nadhani hii imewaweka watu kwenye nchi za magharibi in a very tricky situation, yani katika mazingira ambayo ni ya utata kidogo, ama mazingira ambayo ya kuwaweka yani katika sintofahamu kwamba huyu mtu ni mtu wao, wana mahusiano mazuri na Israel, inakuwaje sasa atake kutembelea Benjamin Netanyahu? Na kubwa zaidi tumeongelea kwamba Israel inategemea sana diplomasia yake katika kujikuza. Kumbuka si taifa kubwa sana, bado ni taifa ambalo limekuwa linajipambanua, lina maadui wengi, linapambana kuwafanya wale maadui wawe marafiki. Kuna sehemu nyingi sana hawana ubalozi, wanapambana pia waweze kufungua balozi kule, yani wanapambania ile tunasema intelijensia yao. Sasa leo huyu ambaye ni waziri mkuu ambaye ndo kiongozi mkuu wa nchi, unavyokuwa umemhukumu hivi, imekopo kwanza ni moja kwa moja unathibitisha kwamba ni taifa ambalo limekosea ama limefanya makosa. Sasa hii imekopo ni kwao ina backfire na ni mbaya sana. Na mimi naona kabisa Kaka Sky, kama watashindwa, yani kama atashindwa kukamatwa au kuna nchi atatembelea na asikamatwe, maana kwanza watu wasichukulie kama labda huyu ni mtuhumiwa, hapana. Labda ni kaukutwa na makosa, hapana, ila anatakiwa ajibu, yani a stand for trial, aende akasimame kwenye ile mahakama asomewe mashtaka yake, lakini ile mahakama tayari ilishafanya uchunguzi wake na kuona kwamba kuna kesi ya kufanyaje, ya kujibu. Kwa hiyo sasa kama hatokamatwa, kama labda katembelea nchi fulani kwa zile ambazo zina mkataba huo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mahakama hii itakuwa inapoteza ile nguvu, na inamaanisha makosa kama haya yatafanywa hata Tanzania kesho na kesho kutwa, Kenya, Uganda, wataona basi sawa, tunasie kwetu, kama anakuja aje, Trump aje, Netanyahu aje, si pia hatutaki kabisa kujiingiza kwenye hayo mambo. Kwa hiyo ule uhalali unakuwa unapungua. Na kauli moja tu inote ya Marekani amesema kwamba mahakama hii haina jurisdiction. Marekani ndo alisema hivyo, na kusema kwamba mahakama hii haina uhalali wa kuliamua swala hili la Netanyahu, ambao kauli hii ni makosa kabisa. Mahakama hii ndio ilianzishwa, hata kama wenyewe waliweza kujitoa kwa kuona kwamba wanahusika sana ama wamekuwa wakifanya sana mauaji hayo ama mara nyingi wakivunja hizi sheria, lakini haimaanishi mahakama ile haina uhalali huo. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambayo binafsi yangu sio nzuri, na kauli nyingine nyingi ambazo zimetolewa. Nadhani
Kuna senator mlikuwa mnamtaja hapa.
Lindsey Graham yule ni huyo sasa ndo aliyotoa ile kauli niliyosema kwamba kasema nchi kama Canada, Uingereza na wengine ambaye kamtaja wakitekeleza hii arrest warrant watawekewa vikwazo na Marekani.
Yeye akasema nini?
Na kwamba wako kwenye process ya kupitisha mswada ya kuiwekea vikwazo ICC. Umeona? Kwa hiyo utakuja kuona kwamba double standard zao ziko kiasi gani. Ukishasema tuchukulie Ali katoka kutaja kwamba wamesema kwamba mahakama hii haina mamlaka juu ya kumpa arrest warrant Netanyahu. Same thing, tuchukue hiyo kauli, mahakama hii haina mamlaka ya kumpa arrest warrant Putin. Kwa hiyo sinachukua
Wao kule Marekani wanatamani Putin akamatwe, si ndio? Si ndio walikuwa wanapiga kelele kipindi ameenda ile nchi fulani.
sana yes, na walishangilia na wakafurahi na wakaipa sifa ICC, japokuwa wao sio memba wa ICC, sawa, lakini kumbuka wao ndo walituma vikosi vikaingia Serbia vikamkamata Slobodan Milosevic alafu wakampeleka ICC. Hao Marekani ambao wanasema hivi, mara kadhaa tushasikia vikosi vyao vinaingia Mexico kwenda kukamata madrug lords O baadhi ya watu ambao wana kesi katika sheria za Kimexico, sio hata za Kimarekani, sio hata za kimataifa, na kuwakamata na kwenda kuwafungulia kesi hao hao. Kwa hiyo ukiangalia unakuja kukuta kwamba kuna double standard, ila kuna tukio moja ambalo huenda watu wasilifahamu ambalo lilimkuta George Bush. Alikuwa anaenda Switzerland na alitakiwa kutoa hotuba kwenye forum moja ya AIPAC. AIPAC ndo Zionist lobby. Zikaja kadhia kama hizi, kwa sababu naye alikuwa anatuhumiwa kwa mauaji yale Afghanistan pamoja na Iraq.
Iraq.
Sasa ilibidi ya cancel kutokana na pressure hiyo, na sio yeye pia, Donald Rumsfeld same thing. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba sio yeye peke yake kumtokea. Alafu sasa nataka to read between the lines kwa watu ambao wamekuwa na uwezo wa kudadavua maneno na jinsi yanavyopangiliwa. Ukimsikia Netanyahu na washirika wake hawajawahi kukataa kwamba wanafanya mauaji. Wanachosema wao wanajustify kwamba sisi tunaua wagaidi. Hawasemi kwamba hatuui mtu, wanasema sisi tunaua magaidi, Hamas ni magaidi. Wakiulizwa kuhusu raia wanasema wale sio raia, wale ni Hamas. Kwa hiyo ukifuatilia, ukiweza kuread between the lines, nani hawajakataa kwamba wafanye mauaji Israeli, ila wanajustify. Unajua kuna vitu viwili watu wanatakiwa waweze kujua na inawasaidia watu sana katika kuweza kuelewa hizi kauli na vitu vinavyotokea. Cha kwanza ni justification, cha pili ni causation. Justification ni kwamba mimi nimevunja hii, alafu nikasema kwamba nimeivunja kwa sababu yenyewe ilikuwa ni nyepesi. Kwa hiyo mimi sijakataa kwamba nimeivunja, ila nina justify kitendo changu cha kuvunja. Utasikia, ndio maana unaweza ukasikia bana mtu kakamatwa na rushwa, alafu bana vipi umekamatwa na rushwa? Akasema mimi nakula rushwa. Kuna viongozi wa juu kabisa kwa serikali na wanakula rushwa, mbona mwendi kwa kamata wao?
Kiswahili kizuri hapo tunaweza tukasema kuhalalisha.
Kwa hiyo kuhalalisha, kwa hiyo ana justify kwamba hakatai amefanya.
Nilikuwa nasahau.
Mwizi kakamatwa anaiba, anasema mimi mnanikamata nimeiba kuku tu hapa, na wakati kuna watu wanaiba mabilioni kwa katika serikali. Kwa hiyo hakatai nimeiba, ila ana justify. Alafu kuna upande wa pili ambao ni causation. Causation ni nini? Kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea tufanye hivi. Kwa hiyo mfano kama Hamas kuuliza kwa nini mmefanya tukio lenu la Septemba 7, anasema ni kwa sababu Oktoba 7 ni kwa sababu causation yetu ni kwamba kuna wenzetu 11,000 wamekamatwa wako katika jela za Israeli.
Oktoba 7.
Kwa hiyo ile ndio causation. Alafu kuna justification. Kwa hiyo Israeli at no point hawajakataa kwamba hawaui, wamekubali kwamba tunaua, ila wana justify. Na ukiangalia hata Ali katoka kutaja kwamba wanatumia sio silaha peke yake, mashambulizi ya mabomu nani, lakini chakula kama silaha, ethnic cleansing kama silaha, ubaguzi kama silaha. Alafu fuatilia, wakati wanaanza wakasema kwamba tokeni north mwende katika safe zone, na wakatumia kabisa neno safe zone. Watu wakatoka wakaenda katikati, Ras Al Khaimah pale na ya Khan Yunis, kwamba these are safe zone. Wakaja wakazishambulia, alafu wakaambia tokeni pale. Kwa hiyo wamekuwa wanawaambia tokeni sehemu fulani muende sehemu fulani, ni safe zone, alafu wanakuja wanazishambulia, tokeni hapo nendeni sehemu fulani. Mpaka sasa hivi wameenda kujazana katika Arafa, sehemu ndogo. Watu wote waliokuwa Gaza ambao ndo bado wamesurvive wote wako katika sehemu ndogo ambayo ni kambi ya ukimbizi ambayo ni kambi gani wanaita Rafa. Na nimalizie tu kwa kusema nashangaa kama hivi umeona sasa hivi kama maneno ya kuhusu mateka, kuhusu kutumika tumika imepotea, kwa sababu haikuwa, yani ile ilikuwa ni scapegoat ya wao kufanya wanachofanya. Na very soon nakwambieni mtasikia kwamba wameikata, wameimega, kama sio nusu ya kwa sababu lengo lao lilikuwa ni Gaza nzima, lakini kama sio nusu ile ya juu yote utasikia wameigaza, kwa sababu so far real estate, makampuni ya real estate ambayo kibongo bongo ili mtu elewe ni madalali wa viwanja na nyumba na nini, tayari wanauza viwanja Gaza, beach plots, Viwanja vya biashara, sehemu tayari wanafanya. Na ile plan, unakumbukaga kuna plan alitoaga Netanyahu, Gaza imejengwa upya nini, kwamba by then watu hatukuweza kujua lengo lake. Ile haikuwa plan, ilikuwa bonge ya plan, ukiangalia ni nzuri.
Yeah. Mji fulani futuristic.
Yes, haikuwa kwa ajili ya Wapalestina, ilikuwa ni kwa baada ya wao kuichukua na kuifanya ya kwao, na hicho ndo wanachotaka kutengeneza. Na of course kuna gesi nyingi sana pale. So far zimesainiwa mikataba 12 na serikali ya Zionist Israel kwa sababu ya kuchimba gesi iliyoko katika, nishaongelea kwa Levant, eneo la Levant ambalo kisheria ni katika eneo ambalo liko chini ya Gaza. Yes.
Sawa, tumalizie.
Yeah, nadhani pia kikubwa nitaka nigusie hapo. Kwanza kabisa ukiongelea katika hilo swala katika muktadha huo, kwanza kuna Marekani kama Marekani kuna fedha nadhani katika bajeti yao ile ambayo imekuwa inapitishwa kila mwaka, bajeti ya nchi, kuna fedha ambazo zimekuwa zinaenda katika misaada ya kimataifa misaada ya international wanasema misaada katika taasisi mbalimbali katika maeneo mbalimbali zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, na moja ya sehemu ambazo zimekuwa ndo haya ma USAID na vitu vingine na foundation nyingi kubwa kubwa na taasisi nyingi. Sasa nanili hao tunasema ICC ni moja ya ambao tunasema ni moja ya ambao wamekuwa wananufaika na hizi funds za Marekani.
Wanufaika.
Na Marekani ndio maana kile kipindi cha mwanzo kabisa wakati harakati hizi zimeanza waliambiwa kabisa kwamba bwana, hichi mnachokifanya sisi tutawatolea hii, tutakata hii ruzuku ambayo tumekuwa tunatoa, kwa sababu kumbuka ile ni mahakama ambayo inahitaji na bajeti zake na waajiriwa wake ambao wote inatakiwa iwalinde, iweze kuwalipa, kuweza kuwalipa mishahara na mambo mengine mengi sana.
Tutakata.
Kwa hiyo sasa hiko ndiko tunaweza kusema ambacho Wamarekani wameweza kukitishia. Kwa hiyo kiujumla ukikaa ukaangalia kusema kweli na kuona na kutathmini kiujumla uhalifu ambao umekuwa unafanyika huko nchini Israel, lakini huu unaofanyika Lebanon, umekuwa ni uhalifu ambao ni mkubwa sana. Umekuwa ni uhalifu mkubwa sana, lakini pia mtu kama Yoav Gallant ni mtu ambaye ukaangalia yeye kama yeye kauli zake zinamfunga. Hicho ndio kubwa amekuwa anasema, kwa sababu kuna muda mwanzoni kabisa alisema hapatokuwa na maji, hapatokuwa na mafuta, hapatokuwa na umeme, hapatokuwa na chakula, patakuwa hapakaliki.
Patakuwa hapakaliki.
Sasa ile kauli moja kwa moja inamfunga na hamna jurisdiction kwenye hivi vitu. Ismail amesema wao wanahalalisha hivyo, lakini ukija katika sheria sasa za kimataifa tayari kuna vitu vilishawekwa kwamba ukifanya hairuhusiwi umtese mtu ili kutaka information, na wao wamekuwa wanafanya ni vitu karibu pale, vitu vyote mimi naona wanafanya ubakaji, vyote hivyo vimekuwa vinafanywa na yule mwana mama wa Kipalestina ambaye alibakwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vinafanyika ambao ni moja kwa moja sio vya kukaa utafute uone kama je wanahusika ama wahusiki, lakini kukaa kuona Netanyahu akikamatwa itakuwa ni ndoto, kwa sababu kama nilivyotaka kusema mahakama hii imekuwa ina udhaifu sana, kwa sababu wao hawana jeshi, wanategemea yule mwanachama ndio afanyaje aweze kuwakamata wale ambao wale ambao wanasemekana kuhusika ama kuhusika na uhalifu huo, wakamate ndio wapeleke kule The Hague. Na ukaa uone, angalia Bashar Omar al-Bashir ni mpaka leo bado yupo Sudan, wanasemaga tu watampeleka, watampeleka, lakini hamna. Na Omar al-Bashir ndio inakumbuka moja ya viongozi ambao waliwahi kwenda nchi fulani na asikamatwa, aliweza kwenda South Africa na South Africa hakuweza kufanyaje kumkamata na kumpeleka kwenye mahakama ile. Kwa hiyo kumekuwa kuna track record ya hivyo, kama ni mahakama ambayo kusema kweli nguvu ile kama nguvu haina. Na hapo unaweza ukaona hata kwa Benjamin Netanyahu ataweza kutembelea nchi, tutamuona akitembelea tena, pengine walivyokuwa wajeuri, kwa sababu tunawafahamu Waisraeli ni watu ambao wanataka kuonesha sisi tuna mamlaka, tuna nguvu, na tegemea kabisa anaweza hata kaenda Hungary au akasafiri siku kadhaa kuonesha kwamba wao wana nguvu na wanaweza wakatembea bila kufanya chochote. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba hii pia itaset inazidi kushusha ile nguvu ya ICC, na tunaweza tukaona hata Putin mwenyewe tusishangae tukamwona naye akisafiri freely kabisa bila kuwaza chochote ama bila kuhofia kitu chochote. Lakini yote kwa yote inakuwa ni historia kwa Bwana Karim Khan, inakuwa ni historia kubwa sana kwake, kwa sababu Mpaka sasa hivi wamepita wale waendesha mashtaka wakuu watatu, wa kwanza akiwa ni Mario Moreno Ocampo, akafuatia Fatou Bensouda, akafuatia na huyu nani tunasema Karim Khan, ambaye Karim Khan ye mwenyewe ilikuwa ni ngumu sana. Hata wengine kina Fatou Bensouda walikuwa wanasema, ukimsikizia Ocampo anasema, maana Ocampo yeye ndo miaka 2000 2001, akaja huyu Fatou Bensouda anasema kabisa kwamba mimi nilikuwa najitahidi lakini ni ngumu sana yani kuwa prosecute, kwa sababu makosa haya yalikuwa yanafanyika, yamefanyika huko Iran, yamefanyika huko Iraq, yamefanyika huko Afghanistan, lakini ikawa ni ngumu kufanyaje kuwa prosecute ama kuweza kuwafungulia mashtaka au viongozi wakubwa na kuweza kuwashtaki. Na hata Israel niligusia ile siku kwenye ile na niliyopita, makosa kama haya yamekuwa anayafanya miaka mingi sana, na wao walikuwa wanaona kwamba sisi tuko above the law, kwamba tupo juu ya sheria. Ni mauaji ni mengi sana, ukirudi huko kwenye Nakba huko, ukirudi miaka 1920 mpaka taifa linakuja kusimama mwaka 1948, unakuja hivyo unaenda kule kuna zile tunasema kuwaondoa watu katika yale maeneo, ile tulikuwa tunaita nini? Tunaita nini ile, ina jina lake na terminology yake. Mwaka watu waliondolewa baadhi ya maeneo, tunasema Nakba.
Ndio hiyo Nakba. Ndio Nakba hiyo.
Ya, unajua terminology hizi kidogo zinakuwa ya, kwa hiyo kuna jina I think nimesahau kidogo, lakini yote kwa yote, kwa hiyo kuna hivyo.
Hata hii sasa hivi wanaita Nakba hii.
Kwa hiyo imekuwa ni vitu ambavyo vinafanyika miaka mingi, muda mrefu, lakini namna ile ya kuviaddress ikawa ni ngumu. Pengine sasa hivi labda dunia sasa hivi kidigitali, kila kinachofanyika kinachoweza kufanyika kule sasa hivi baada ya muda mchache tumekipata, ndio vimefanya mpaka haya yote yamefanyaje, yamekuwa yamefunguka na watu wote wameweza kuona. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani hivyo.
Niongezee kitu kimoja. Currently tunavyoongea, Khan wamemtengenezea zengwe kwamba ana kesi ya unyanyasaji wa kingono. Kwa hiyo tayari washaanza kumtafuta yeye. Kwa hiyo ngoja tuone, kwa sababu ukisham tarnish, ukishamharibia character mhusika, inakuwa inaondoa hata credibility ya kesi. Kwa hiyo currently kuna figisu figisu ambazo ametengenezewa Khan ya unyanyasaji wa kijinsia
Na kesi za unyanyasaji wa ngono hizo zinakuwa mbaya kweli kweli.
sana sana kwa wenzetu.
Yeah. Sawa, so tunachokisubiria zaidi hapa ni tuone safari ya Netanyahu itakuwa kwenye nchi gani. Marekani sawa, atakwenda bila shida, lakini amealikwa Hungary na Victor, tuone itakavyokuwa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Asante kwa kuwa nasi kwenye GPS. Tukutane tena kwenye GPS wiki ijayo. Kwa heri. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.